Nimesimama hapa ndugu zangu wana Singida Mashariki kuwakumbusha maneno machache tunapoenda kuzindua kampeni. Nimesimama hapa kuwaambia kwamba siasa ni maisha halisi ya watu. Siasa sio ushabiki kama wa Simba na Yanga, sio kama Manchester na Arsenal. Siasa ni maisha yetu. Tunapozungumzia siasa, tunazungumzia maji, tunazungumzia barabara, tunazungumzia umeme, tunazungumzia elimu, tunazungumzia miundombinu. Kwa hiyo niwaombe sana, uchaguzi wa mwaka huu tusiufanye kama ushabiki wa mpira. Uchaguzi ni muhimu sana kwa sababu kwa miaka 5 kuna mambo tuliyatamani tuyapate kwa miaka 5 iliyopita. Leo mimi na nyinyi ni mashahidi. Wenzangu wamekuja kusema hapa kwamba kuna baadhi ya mambo yalikuwa hayaendi. La baadhi ya watani zetu wapinzani walikuwa wakilalamika mwenendo wa serikali yetu. Leo wamekosa maneno, wameanza kubadilisha maneno. Sasa wanasema eti miundombinu bwana imejengwa toka uhuru. Wamegeuza eti sio muhimu sana kuwa na barabara za lami. Wameanza kueleza eti hakuna sababu ya kuwa na ndege. Lakini hawa hawa ndio waliokuwa wakizungumzia kwamba nchi hii ilikofika miaka 60 hatuna hata shirika la ndege. Hawa hawa walikuwa wakizungumzia kwamba nchi ambayo leo tunaenda miaka 60 vijiji havina umeme. Hawa hawa walikuwa wakizungumzia kwamba maji safi na salama bado ni ajenda kwa miaka 60. Magufuli amekuja, amekuwa tiba. Kawatibu, kawaeleza nitasimamia rasilimali za nchi. Leo utauliza fedha zilikuwa wapi? Ni kwa sababu ametengeneza nidhamu ya serikali. 2015 tuliwaambia mchaguani huyu Magufuli, tukawaambia Magufuli ataweza kutuvusha. Leo miaka 5 iliyofuata, leo tunajivunia uongozi bora wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ametugusa hata sisi wa Singida Mashariki. Leo tunavyoongea mimi na nyinyi tunafanya na tathmini ya miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na changamoto ya maji katika jimbo la Singida Mashariki. Wakina mama mlikuwa mnachota maji mbali kutoka nyumbani. Leo akina mama mlikuwa mnapoteza muda mrefu kwenda kutafuta maji. Leo hii tunavyoongea mimi na nyinyi, katika jimbo la Singida Mashariki tulikuwa tunaweza kutoa 47% tu za maji katika jimbo hili. Leo miradi ambayo ipo, tumechimba visima 15 ambavyo tayari vinachimbwa kwenye vijiji mbalimbali. Tumebakiza vijiji vitatu tu labda hatujachimba, lakini vijiji 12 tayari, na hivi tunavyoongea tayari tumepata fedha bilioni 2 tumepewa na Rais mzalendo huyu Dr. John Pombe Magufuli. Katupatia leo maji yaanze kutoka. Maana yake nini? Anakwenda kumaliza matatizo ya wananchi wa Singida Mashariki ambayo walikuwa nayo kwa muda wa miaka 5 iliyopita. CCM oye! CCM safi! Mimi nilivyoingia nilienda kuchochea kazi ambayo ilianza kufanywa katika miaka hiyo miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita. Niwaombe sana, tunapokuja na watu wanaomba nafasi, tuwapime kwa namna wanavyoeleza. Wengine wamekuja kitapeli, wamekuja kutugonganisha kati ya sisi na wao, wamekuja kutia hasira wananchi kwamba rais au serikali haifanyi vizuri. Leo wakija hapa waulizeni watu wa Ikungi mpe mjini, mlikuwa mnajua. Mimi nimekuja 2016, uwezo wa kutoa maji katika mji ulikuwa mdogo sana. Leo hii tunaweka maji mpaka ndani ya nyumba kama tuko mjini kabisa. Haya ni maendeleo, sio maendeleo? Haya maendeleo sio maendeleo? Sema achana nao. Semeni kwa nguvu, achana nao. Achana nao kwa sababu hawana ajenda ya maendeleo. Ndugu zanguni, nimekuja kwenye eneo hili la elimu. Nyinyi wote ni mashahidi. Tumekuwa na changamoto ya matundu ya vyoo, changamoto ya Vyumba vya madarasa, tumekuwa na changamoto kubwa sana ya maabara katika jimbo letu. Nyinyi wote ni mashahidi, tumeanza kufanya kazi hiyo vizuri sana. Tumefuata fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 700. Tayari pale Unyahati tunajenga vyumba vya madarasa, tunajenga hosteli, tunajenga maabara. Ukungi tumeambiwa na mheshimiwa diwani hapa Abeli kaeleza. Naomba niwaombe ndugu zanguni, tukajipime kwenye maeneo yetu, nini ambacho Chama cha Mapinduzi kimefanya, nini ambacho rais amesukuma. Zile fedha zilikuwa naliwa na masifisadi, rais kazihifadhi, kazileta kwenye hospitali za wilaya, kaleta kwenye vituo vya afya, kaleta kwenye maji, kaleta kwenye barabara. Leo tunaona mwangaza kwa Tanzania mpya tunaoitamani. CCM oye! CCM safi! Mimi najua nyinyi wote Singida Mashariki hamna mbadala ya mbunge, huo ndio ukweli. Mimi najua mioyo yenu ilivyo, ninajua upendo wenu ulivyo. Mimi naomba niwahakikishie, nikiwa mbunge mimi kwa miaka 5 ijayo, nipeni mzee Magufuli huyu tuikimbize Singida Mashariki iwe ya kweli kweli. Mimi nitamfuata wakati wote, usiku na mchana, nitaenda kumweleza matatizo na changamoto ya jimbo langu, kwa sababu ninajua changamoto za kweli za jimbo la Singida Mashariki. Ninajua wanasema wataalamu, anayelala na mgonjwa ndio anajua mihemo yake. Mimi najua jimbo lina changamoto gani. Usidanganywe na mtu yeyote aje hapa apambwe afanywe lolote. Naomba niwaambie, ukiwa mgeni sehemu ni mgeni tu. Leo ukimpeleka mtu mgeni pale Dodoma, kabla hajaingia bungeni kwanza anashangaa magorofa ya Dodoma. Kabla hajaomba hata maji anashangaa kwanza barabara za Dodoma. Kabla hajafanya hivi anashangaa watu walivyo wengi Dodoma. Muda unaita miaka 3 bado anashangaa shangaa. Sema anashangaa shangaa. Muda wa kushangaa shangaa nyinyi mnao. Naomba tarehe 28 chagueni Chama cha Mapinduzi ili tuweze kupeleka maendeleo mbele ya kweli. Leo hii mzee Magufuli huyu haendi kujifunza. Chama cha Mapinduzi tumemwamini. Chama kimempa heshima, kimempa tuzo, ni mkweli, mzalendo, mfuatiliaji. Kwa hakika nchi za Afrika na dunia nzima zinatamani ziwe na rais kama Magufuli. Nimekuwa nikisikia comment mbalimbali kwenye magrupu huko kwenye Twitter wapi, Wakenya wanatamani hata Rais Magufuli aende wiki moja tu kwao, aende akafanye kazi mara moja. Kitu ambacho hakiwezekani, kweli si kweli? Lakini wao wanatamani kisichowezekana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uzuri wa rais wetu tuliye naye. Wanasema nabii akubariki kwao kweli, lakini hamna Mtanzania ambaye hajui tulipokuwa na sasa tulipo, hamna ambaye hajui. Lakini leo ukimsikia mtu anaomba uongozi, hatambui tulionayo, tuliyoyafanya, huyo hatambui anachotaka kufanya baadaye. Kwa sababu utaratibu wa maendeleo lazima ujue ulikotoka, lazima ujue ulipo, na kwa hakika utajua unakotaka kwenda mbele. Niwaombe CCM na Magufuli, tunajua tulikotoka kwa kina Mwalimu Nyerere, tunajua tulipo sasa na tunajua njia ya kwenda. Ndio maana leo tumekuja na ilani kubwa kabisa kuliko ile ya mwaka 2015. Ilani iliyopita ilikuwa na kurasa 267. Hii ilani ya sasa ina kurasa 303. Lakini pia ni kubwa kwa maana ya ukubwa kuliko ile ya mwaka ule. Ilani hii ni ilani yenye majibu, yenye matumaini, yenye mwendelezo na yenye dhamira ya dhati ya maendeleo ya Tanzania, wakiwemo wa jimbo la Singida Mashariki. CCM oye! CCM safi! Naomba niwaambie ndugu zanguni, uongozi huwezi kujaribu kama koti. Usije nkane zoye, oh, ujo manyamanyi. Wanya ujo hamwa maji. Ndio, tusirudie au tusijaribu makosa hayo. Lakini wanasema siku zote uongozi unapimwa na matendo. Amesema vizuri hapa dadangu mmoja. Kasema usiwe na muda mrefu wa kueleza mambo yako, mambo yaseme yenyewe. Leo tunavyoongea mimi na nyinyi, mambo mnayaona, yani kivuli cha Magufuli mnakiona kila mahali mnakopita.
Maana ukipita kwenye afya unakuta mfano mdogo mmoja, toka uhuru tulijenga vituo vya afya 115 toka uhuru. Lakini leo tunavyoongea mimi na nyinyi, miaka 5 inakamilika, tumejenga vituo vya afya 388, 388. Kituo kimoja ni shilingi almost milioni 500 kituo cha afya. Piga hesabu mara 388 unapata mabilioni ya ngapi ya fedha? Hizo fedha ndio mzee Magufuli amesema nimebana mafisadi walikuwa wanazichukua, nimezileta kwa kina mama walioko Ikungi, kwa kina mama walioko Sepuka, kwa kina mama watakao kuwepo maeneo yote, ili wajifungulie salama kwenye hospitali hizo. Leo nitamshangaa mama wa Ikungi, mama wa Singida, mama wa Tanzania asimpigie kura Magufuli kwa sababu ameleta jibu la changamoto walizokuwa nazo. CCM oye! Mimi nawaambieni ndugu zangu, tutamaliza karne zijayo zingine, hatutakuja kupata rais wa aina ya Magufuli. Kwa hiyo leo mtu anayegombea naye yoyote, tusije tukamfananisha Magufuli na hao wengine, ni level nyingine. Sema next level. Magufuli ni next nini? Hafanani na mwingine. Magufuli ni mmoja tu, hakuna mwingine. Niwaombe sana ndugu zanguni, twendeni tukamtie nguvu huyu mzee, aende akaimalizie kazi aliyoianza, kazi nzuri, kazi yenye historia, kazi yenye alama, kazi isiyobadilika. Mimi nawaambieni, mimi nimekuwepo kwenye system ya serikali na chama kwa muda mrefu. Ninaomba niwaambie, Mheshimiwa Kingu huko hapa ni shahidi. Kuna baadhi ya wakati tulikuwa hata sisi wenyewe tunasema mbona mambo hayaendi. Mimi nimekuja hapa wilaya Ikungi, ofisi ya mkuu wa wilaya pale, kwa maana nyumbani kwake. Nimefika mimi nilikuwa nakaa hapa mtaani, ofisi ilikuwa haijakamilika, miaka 3 fedha hazijaja za kumaliza ile jengo. Lakini alivyoingia Magufuli ndani ya miaka 2 nimehamia kwenye jengo la mkuu wa wilaya. Maana yake wilaya yenu sasa ikawa rasmi ina ikulu ndogo ambayo kiutaratibu inatakiwa. Unaweza ukapewa wilaya lakini usipewe miundombinu, ikawa ni bure, ikawa haina tofauti na kijiji. Lakini Magufuli kwa sababu ya dhamira yake, hivi ninavyoongea haya hapa Ikungi yamefanyika Mtwara, yamefanyika Lindi, yamefanyika wapi, Wete, Pemba, kote huko yamefanyika kwa sababu Magufuli ana jicho la kuwapenda Watanzania. Ndugu zanguni, uongozi haujaribiwi kama nilivyosema. Leo ni uzinduzi wa kampeni. Ninajua viongozi wangu wapo, nitaka mwenyekiti asalimie hapa. Naomba nirudie tena hapa Ikungi, mimi ni nyumbani. Mimi niko hapa hapa. Mimi niko napatikana. Nitachukua mambo yenu, nitampelekea huyu mzee, nachukua dhamana. Kwa sababu nalala hapa, naamka hapa. Shida zenu nazijua, ninao uwezo wa kwenda kumwambia mzee Magufuli. Ili niweze kwa nguvu kubwa, kura zenu zitaonekana kwenye vituo vya kupigia kura. Ili anapozihesabu aone watu wa Ikungi, watu wa Singida Mashariki kweli wananitaka. Aone kura zake moja kwa moja. Mimi ndugu zangu niwaambie kwa nia njema. Unaweza ukawa na hadithi hii ni nzuri tu, ili kabla sijamleta mwenyekiti. Kuna hadithi nzuri inasema kulitokea uchaguzi. Bwana mmoja alikuwa na wake watatu. Huo uchaguzi wakaenda kupiga kura, mheshimiwa mwenyekiti. Walivyoenda kupiga kura, kura zilivyohesabiwa, yeye mwenyewe ni mpiga kura, zikahesabiwa kura, akakuta amepata kura moja. Akageuka nyuma, akawauliza, wake zangu, hata nyinyi mmeshinda kunipigia kura? Wake zangu. Akasema, baba, mume wetu, sisi tunakupenda sana, wewe ni mume wetu. Lakini sisi hatukuambiwa tuchague mume bora, tumechagua kiongozi bora baba. CCM oye! Kwa hiyo inawezekana kuna mtu wa kabila letu anagombea urais, lakini kwa sababu sisi tunataka kiongozi bora, hatutaki kiongozi wa kimila, twendeni tukachague Magufuli alete maendeleo ya nchi yetu. CCM oye! Mwanjelewa mbabu na njelewa. Wazee wa mila wapo, wataendelea. Hatuchagui wazee wa mila, tunachagua rais wa nchi. Niwaombe sana tusibabaishwe na mbwembwe, Tusibabaishwe na mbwembwe na maneno maneno. Sisi na nyinyi twendeni tukafanye kazi kubwa, twendeni tukachague Magufuli alete maendeleo ya nchi yetu.